Naam, hujambo mfuatiliaji wa Sihami Online TV. Kama ndio kwanza unakutana na taarifa yetu, ni ukumbushe kusubscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa Sihami Online TV na kuweza kupata taarifa zetu mujarabu ambazo tumekuwa tukizituma kupitia channel hii. Nikumbushe pia ku turn on notification hapo, kugusa alama ya kengele ili tu endapo tukituma taarifa zetu zikufikie mara moja iwezekanavyo. Sasa kuna taarifa jana nilituma kuhusiana na mustakabali wa kocha wa klabu ya Simba, anamzungumzia Pablo Franco Martin, kwamba bodi ilikuwa haijakaa na kuamua maamuzi sahihi kuhusiana na kocha Pablo Franco Martin. Sasa taarifa iliyotufikia hivi punde ni inamuhusu kocha wa Simba Pablo Franco Martin kwamba ametimuliwa na klabu hiyo. Taarifa inasema vikao vya siku mbili ndani ya Simba vimeamua rasmi kuachana na kocha mkuu Pablo Franco Martin kwa kile kilichodaiwa ni kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo na namna mwenendo wa kocha Pablo Franco Martin. Simba imepoteza mataji yake yote mawili ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambalo walilitoa kwa mara nne mfululizo pamoja na taji la kombe la Azam Sports Federation ambao walilibeba mara mbili mfululizo, moja wakilibeba dhidi ya Dar es Salaam Young Africans, lakini lingine wakichukua dhidi ya Namungo FC. Sasa habari za kikao hicho zilinaswa na Sihami Online TV na kwamba wamefikia makubaliano hayo na tayari mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Madam CEO Barbara Gonzalez, alimwandikia barua ya kuvunja mkataba kocha huyo ambapo alimtumia jana jioni. Sasa kwa upande wa kocha mkuu wa klabu ya Simba, namzungumzia Pablo, yeye amekiri kupokea barua hiyo na kwamba alimrudishia bosi wake, kwani kuna vitu ndani ya barua hiyo vilikuwa vijakaa sawa, hivyo anachosubiri sasa ni Barbara kufanya marekebisho hayo ili aweze kusaini barua hiyo ambayo inamtaka yeye kuachana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kutokana na matokeo ambayo yamekuwa hayairidhishi bodi ya wakurugenzi na mashabiki wa klabu ya Simba Sports Club. Nikimnukuu kocha Pablo anasema, ni kweli tulikuwa na kikao na mabosi wangu na kuna mambo sikukubaliana nayo hususan upande wa usajili. Jioni CEO alinitumia barua ya kuvunja mkataba, lakini ilikuwa na upungufu, hivyo sikuisaini na nilimrudishia ili aweze kuirekebisha. Pablo aliendelea na kufika mbali kuwa sikupanga kuondoka Simba, kwani tayari nilikuwa nimeikatia visa familia yangu na kuishi hapa kwa mwaka mmoja. Hivyo nasubiri airekebishe hiyo barua na kuyaweka yale niliyopendekeza ambayo ni maslahi, basi nitasaini kuvunja mkataba. Hiyo ni kauli ya Pablo Franco ambaye alijiunga na Simba Novemba mwaka jana akitokea kule nchini Spain. Hii ni taarifa ambayo imekuwa ikitembea sana kwenye mitandao ya kijamii, nikaona si haba ni wasukumie wanafamilia wa Sihami Online TV ili muweze kuhabarika. Na kukumbusha pia kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, fanya hivyo sasa ili uweze kuwa moja kwa moja nasi katika taarifa zetu ambazo tumekuwa tukizituma kwenye channel hii ya Sihami Online.